Mahitaji ya kimataifa na usajili huu, unadhani Simba pia hilo wanalizingatia ama hizi timu zetu hazizingatii kuhusu hilo?
Ya, kwa mshambuliaji Ibrahim Doumbia naweza nikasema consideration yake ya kwanza ambayo Simba wameifanya kama taasisi ni CAF Champions League. Yani that is the first option ambayo walikuwa wanaitazama, kwa sababu walikuwa wanaitazama lengo na mazumuni ni kuimarisha taasisi. Taasisi inaimarishwa na watu bora, lakini taasisi inaimarishwa na watu bora kama watakuwa na usimamizi bora pia, kwa sababu kama watu bora hawana usimamizi mzuri, maana yake wanaweza wakasahau majukumu yao. Sio kila watu wana uwezo wa kujitambua nini wanafanya. Watu wengi sana especially bara Afrika, watu wengi wanahitaji kukumbushwa mara kwa mara. Ndio maana ukienda kwenye taasisi za majeshi, ukifika asubuhi lazima watu wapange foleni, wapige kwata mbili tatu, wakumbushwe majukumu yao daily, ili hali wanajua. Ni mara kadhaa taasisi inatakiwa kwenda hivyo. Sasa ukijaribu kufanya analysis nzuri kwenye eneo la Simba Sport Club kama taasisi, moja ya kitu ambacho wamekifanya, walikuwa na mhitaji mshambuliaji wa kimataifa ambaye ana uwezo wa kuisaidia Simba kwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambako wanakwenda kucheza msimu huu. Of course, ligi ya mabingwa barani Afrika inahitaji kuwa na mtu bora sana ambaye ni clinical finisher. Tumeweza kumsema namba zake, magoli 17, assist 5. Hizi zinatosha, lakini tunarudi kwenye kriteria za kimataifa na Simba alipoferi, anawezaje mchezaji huyu kuweza nasemaje kuweza ku be fixed, yani kujaa kwenye mfumo halafu ule mfumo uweze kuendana na yeye. Nitawakumbusha wasikilizaji jambo moja. Simba msimu ambao walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni msimu ambao Simba ilistruggle sana kufunga magoli, haikuweza kufunga magoli 15, idadi ambayo ilitakiwa kuwa ndogo zaidi kwenye michezo ya kimataifa. Hawakuweza kufikisha idadi hiyo ambayo ilikuwa ni nyepesi kabisa kuweza kuifunga, lakini Simba alifika fainali. Hawakuweza kufika ili hali kwenye squad ukiangalia ile front line, wachezaji wa mbele walivyokuwa wanacheza kule mbele, Simba ile wachezaji wa mbele mastreka walikuwa wawili, Desse Mukwala alikuwa Leon Ateba, halafu alikuwa anasaidiwa na wachezaji wawili pembeni, kwa maana Kibu Denis pamoja na Joshua Mutale Budo, halafu katikati kiungo wa kupeleka mashambulizi ama kufunga alikuwa ni Jean Charles Ahoua. Hii ndio ilikuwa Simba ambayo ilifika fainali ya kombe la shirikisho na ikafungwa na RS Berkane. Kwenye eneo la mbele wachezaji walikuwa ni hao, lakini goal scoring rate, ufungaji wa magoli, level yao ilikuwa ni ndogo sana. Maana yake Simba ilikuwa na minimum number of goals, jambo ambalo sasa msimu uliokuwa unafuata wa klabu bingwa, msimu uliopita kwamba wanakuja kwenye klabu bingwa walitakiwa kufanya maboresho makubwa ili kutengeneza mazingira ya timu itakayofanya vizuri. Bahati mbaya walikwenda michezo ya kimataifa, lakini walikosa striker sahihi, jambo ambalo wakalazimika sasa kuwa na mwalimu Selemani Gomez, baadaye wanakuja kuwa na Jonathan Sowah. Hawa wote wawili ukiangalia kwenye inter competition games, mechi za kimataifa kwa maana ya intercontinental game, unaweza ukawatazama, hawakuweza hata kuifungia Simba magoli 10 kwa pamoja wawili. Wakati wale wa kwanza wakina Desse Mukwala pamoja na mzungumzia Leon Ateba, wakati wanafika Simba wote kwa pamoja walikuwa na wastani warau, kama viwango vyao viko sawa, wanao uwezo wa kufunga magoli 20 kwa kila msimu. Striker Mukwala ndio alisema kwamba ni striker refu kuliko goli, likifika linafunga magoli, lakini hao waliokuwa na uwezo wa kufunga magoli 20 kwa msimu hawakuweza kurejista namba nzuri. Msimu uliofuata Simba wameshindwa kuperform na umeona wameishia makundi, bado hawakuwa na performance nzuri. Wanamleta mchezaji sasa ambaye nafasi mbili anao uwezo wa kuzigeuza kuwa magoli na bahati.